Wabunge, inaonekana kama vile ndoa za wake wengi Usafini zimegeuka dili sana. That's why tumeona wanasimama vifua mbele kufurahia Esma Platnumz kuolewa mke wa tatu na Queen Darleen kuolewa mke wa pili. Obviously, labda ni kwa sababu hata wakaka wengi Usafini wanapenda sana maisha ya kulelewa na mashuga mami. Yes, tunasema hivi kwa sababu tunajua almost kila mtu Usafini lazima awe na sugar mami, mtu wa kumpa mapesa pesa na kumkeep busy, na tumeweza kutoa mifano hai kabisa. Mtu kama Mose Iyobo, kuna stori nyingi sana zinatufikia kumhusu yeye na vile ambavyo amekuwa akilelewa na wanawake tofauti tofauti wenye pesa. Na saa hii pia trending habari ni kumhusu videographer ama photographer wa Usafini. Tunamzungumzia Lukamba ambaye recently amekuwa kwenye skendo kadha wa kadha, ikisemekana pia kwamba amemwolea mkewe Shu mke wa pili. Shu ambaye kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia jina la Shumimi ameonekana kuwa mwenye wakati mgumu sana kwa kipindi hiki, kwa sababu inasemekana mwanamke ambaye ameamua kutoka kimapenzi na Lukamba ni shoga yake Shu wa damu kabisa, yani shoga kindakindaki wa karibu na ambaye alifahamu siri nyingi sana za kwake Shu na Lukamba, na maybe hii ndio sababu imekuwa rahisi kumzunguka Shu na kutoka kimapenzi na Lukamba. Chanzo zaidi kinadai kwamba Lukamba amezuzuka na pesa za mrembo huyo ambaye anafahamika kwa jina la Cecy, na ambaye pia inasemekana anatoka kimapenzi na tajiri mmoja hivi wa Kiitali ambaye huwa anamuhonga mikwanja kama yote, na yeye pia kuihamishia kwa Lukamba. So inaitwa nipe nikupe, anapewa yeye na Muitali na yeye anapeleka kwa Lukamba, na Lukamba hicho ndo kimemzuzua na kuamua kumwacha mkewe Shu ambaye wamedumu kwa muda mrefu sana kwenye ndoa yao, wakiwa wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kiume anayefahamika kwa jina la Imran. Mind you, Shu na Lukamba wamedumu kwenye ndoa yao kwa miaka 4 kabisa, mpaka pale jini mkata kamba wa karibu kabisa ya Shu ambaye ni Cecy kuamua kukata kamba na kuharibu mahusiano ya kwake yeye Lukamba na Shu. Na mbaya zaidi, Cecy kama Cecy anatembea kifua mbele na kumjibu majibu ya shombo Shu kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kabisa haogopi chochote na hana la kumfanya. Na hata hivyo, design kama kila kitu ambacho kimetokea kimemwafekti sana Mama Imran ama Shu, kwa sababu tumemuona kwa sasa akiporomosha matusi kama yote kwenye peji ya Lukamba na kuomba maneno mengi sana yakaendelea kusemwa kwenye mitandao ya kijamii. Naomba nikusomee baadhi ya maneno ya kwake Shu alafu tutaendelea. Kwenye moja ya posti, Shu aliweza kumwambia Lukamba kwenye comment section, njaa zitakuua wewe, acha kupenda kulishwa, mwanaume mzima unalelewa. Alafu Cecy bana akaenda kumjibu Shu, tafikiri yeye ndo aliulizwa, kwa kumwambia wewe mbona hujiheshimu, mume halelewi hivi. Shu hakutaka kumjibu Cecy, badala yake akamjibu Lukamba kwa kumwambia futa picha zangu kwenye peji yako wewe kaka, na kuheshimu si shei dudu na makahaba mimi, akimaanisha kwamba Cecy ni bonge moja la kahaba na hawezi kushia naye bwana. Mambo yamekuwa mengi, mji umekuwa mzito balaa, yanasemwa mengi sana na wabunge na wanaendelea kuyadadavua eti Usafini sasa hivi ukewenza umenoga na imegeuka dili. Nyinyi wabunge mna maoni gani kuhusiana na sakata hili? Komenti zenu ni muhimu sana, drop hapo chini, alafu kama kawaida tutapitia kujua mitizamo yenu, lakini pia msisahau kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification zenu, muwe wa kwanza kabisa kuzipata update mara tu zitakapotufikia. Like, comment na mshare pia, mtakuwa mmetisha sana. Tukutane next time, mimi na sign out, bye bye.